Jina naitwa Majaliwa Bilo kutoka eneo la Mombasa. Mimi siwezi danganya, nasema ukweli. Siwezi danganya, nasema ukweli. Sasa wananchi wote wajue kama mimi nasema ukweli. Mimi nilipigia kura bwana Hasla, rais wangu wa Kenya, rais wa Kenya ambaye ni bwana William Samoei Ruto. Lakini nasema kwamba nilipigwa vita sana hapa Mombasa. Hata kidogo niwafikiri pia kidogo kama ni kuuawa ningeuawa, lakini Mungu amenilinda. Nilipigwa jina bwana, vita vikali sana na watu wengi sana hapa Likoni, na nilikuwa shabiki wa Hasla, lakini mpaka hivi ambao nasema sasa hii sija kunywa chai na sijui ni kwa nini, na vita vyote nimepigwa hii Likoni kwa mpaka jina nilitungwa jina naitwa Hasla, lakini nimetafiri, nimeangalia utafiti mwingi sana kulingana na wabunge wetu, makanselors, nimefanya utafiti mwingi, lakini bado hatujaona kitu kabisa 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 kabisa. Wananchi wa Kenya wanaumia sana tena sana tena sana. Kama ni kazi hakuna, wenye pesa kubwa ndio wanapewa kubwa, wenye ndogo ndio wanazidi kurudi chini, na sijui ni kwa nini inakuwa hivi. Wageni wako wengi kutoka nchi jirani hapa Kenya, ndio wametuharibia mishahara yetu kabisa. Mtu anafanya kazi analipwa 3,000 hapa. Wewe mwenyeji kweli unaweza kulipwa 3,000? Eh? Kazi zote zimechukuliwa na nchi jirani hapa, na Wakenya tunaangalia hivi ni sawa, lakini kama wewe mwenyeji kweli unaweza kupewa 3,000, kulipwa 3,000? Hiyo haijaridhisha kabisa. Bwana Rais, tunasema kwamba hebu jaribu kutusaidia sana na uangalie hii hali iliyo. Hali ni mbaya sana ya uchumi na wananchi wanapata tabu sana. Bwana Rais, wananchi wako wanalia sana. Wa kwanza ikiwa ni mimi tayari naanza kulia. Wananchi wa Kenya tunapata shida Bwana Rais, na hatujajua tatizo ni nini. Hebu angalia hili tatizo lililo hapa la wananchi wa Mombasa na hii mikoa mingine, lakini Mombasa naona imezidi sana. Mambo yamekuwa mabaya zaidi tena zaidi tena zaidi. Wananchi wanalia sana, hilo ndio tatizo kubwa sana. Wabunge wanakula mishahara mikubwa mikubwa, makanselors wanaoa mabibi wengi sahi, na hatujajua ni kwa sababu gani hiyo. Bwana Rais, tunataka tuangalie sana tena sana, wananchi wanalia. Hii hali ni mbaya sana bwana. Tunakuomba watu wa Pwani utusaidie hapa Mombasa sana, utuangalie na huu ujumbe ukufikie, ujue Pwani watu wanalia sana. Kama mzee kama mimi na watoto kama watano, na sasa hivi watatu wako nyumbani na hakuna mtu wa kunisaidia yoyote. Wamemaliza shule na wajui waanzie wapi, na hakuna msaidizi yoyote. Nishatembea huko, basari unapewa shilingi 4,000 ama 6, zitasaidia nini? Bado hazijasaidia. Nataka uchukue mtoto wa shule umpeleke shule, angalau ndio umenisaidia hapo kidogo, lakini tunalia sana bwana. Hii hali imekuwa mbaya. Kuangalia haya maisha ya wananchi, wananchi wanalia sana sana tena sana. Sina mengi, nasema asante sana